Baada ya jeshi la Ukraine kuvamia stoo za petroli nchini Russia, imedhihirika kuwa Russia imewania kulipiza kisasi katika kuvamia miji mbalimbali ya Ukraine kwa kutumia nguvu mpya na mtindo mpya wa kivita. Nikufahamishe kuwa miji kadhaa ya Ukraine kukiwemo Kharkiv, Mariupol na kadhalika iko kwenye moto wa mabomu na makombora toka jeshi la Urusi. Pamoja na hayo, Russia imetoa thibitisho kwamba imeishambulia ndege ya kivita iliyokuwa ikileta silaha upande wa Ukraine, ikavamia pia kiwanda cha silaha nchini humo. Wakati mji wa Mariupol umerejea mikononi mwa jeshi la Urusi, kamanda mkuu wa jeshi la Urusi amewataka wanajeshi wa Ukraine wa eneo hilo kujisalimisha ili kujikomboa. Hayo ni baada ya thibitisho la jeshi la Urusi kuwa zaidi ya wanajeshi mamluki 1,000 wamejisalimisha wenyewe mbele ya jeshi la Urusi wiki iliyopita. Licha ya hayo, waziri wa ulinzi nchini Ukraine amesema jeshi la Mariupol halitajisalimisha kamwe, litapambana mpaka mwisho. Sina budi kukufahamisha kuwa naibu waziri wa mambo ya kigeni nchini Russia ametoa onyo kwa NATO na Marekani kwamba kitendo cha kuendelea kutoa msaada wa silaha nchini Ukraine ni sawasawa na kutangaza vita dhidi ya Urusi, jambo ambalo litaleta matokeo mabaya kwa sababu Russia itaweza kutumia silaha za nyuklia. Kabla ya kukuageni, ni kufahamishe kuwa Boris Johnson, waziri wa kwanza wa Uingereza, ameshachukuliwa vikwazo vya kutokanyaga nchini Russia tena. Hapo ni baada ya ziara yake nchini Ukraine na thibitisho lake la kutoa msaada wa kivita. Usikose kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari nyeti kuhusiana na mzozo nchini Ukraine na habari nyingine ulimwenguni.